Mchezo lakini pole na matokeo.
Namshukuru Mungu.
Kwa hichi ambacho umekionyesha ndani, umekuwa na performance nzuri zaidi dakika 45 kipindi cha kwanza, lakini hata dakika 45 za kipindi cha pili. Hii inachagizwa na nini Daniel Mgore kumuona mpya kila ambapo anapatiwa michezo mikubwa?
Nafikiri kitu ambacho kinafanya niendelee kuwa bora zaidi ni kile ambacho natuelekeza na walimu tukiwa mazoezini. Nafikiri wanakifanyia kazi zaidi.
Daniel, tukitazama kwenye mchezo wa NBC dhidi ya Simba pale Jamhuri uliibuka man of the match na kuwa na performance nzuri. Kwenye mchezo wa leo FA umekuwa na performance nzuri. Pengine tuendelee kumuona Daniel mpya ambaye anazalishwa hivi sasa.
Nafikiri kila siku wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nafikiri uliozungumza ni sahihi. Mimi nazidi kupambana mpaka ligi itakapoisha.
Sasa unahisi ni nini ambacho kiliwakosti kwenye mchezo wa siku ya hivi leo na kuweza kuruhusu mabao mengi?
Hapana, mimi najua Simba ni timu kubwa. Ni mistake ndogo ndogo ambazo sisi tunazifanyia kazi katika mazoezi kuelekea mchezo unaokuja. Nafikiri tutafanya vizuri.
Kwa mashabiki wa Dodoma Jiji mnaelekea pale Tanga, unawaahidi nini kwenye mchezo wa ligi kuu kama ukipatiwa nafasi?
Safi sana kusikia hivyo. Sisi tunawaalika washabiki wetu waendelee kutusapoti. Tunawaambia wasafiri kuja kutusapoti. Sisi tutafanya vizuri.
Ile moment ambayo umeumia pale, lakini tuliona wachezaji wote walikufuata hapana, wanakupa moyo, walikuwa wanakuambia nini?
Wachezaji wenzangu walikuwa wananitia moyo, wananiambia bana tuzidi kupambana. Nafikiri na mimi naye niliwasikiliza na ndio maana nikaendelea kucheza. Yeah.
Hali ya kuibiwa taulo ni kama ulionyesha unataka uanze kuhamia upande wa mashabiki, lakini benchi la ufundi ni kama likakutoa. Pengine ilikuwa kama inakukata hivi.
Hapana, mimi taulo alikuwa inikati, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaniwazisha ni gloves, kwa sababu nilikuwa na gloves pale. Kwa hiyo muda wote gloves zinaweza zikawa zimeteleza, nikatumia zile zingine. Yeah.
Lakini kikubwa umezipata.
Yeah, nimezipata. Taulo ndo amechukua ila fresh.